Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wa sallallahu wa sallama ala khatamil anbiya'i wa sayyidil mursalin sayyidina wa habibina maulana Muhammad al-mab'uth rahmatan lil alamin wa ala alihi wa sahabatihi al-ghurr al-mayamin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'du, fa ya rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tunaendelea na kukumbushana masala mbalimbali katika dini yetu, na hususan kwa siku yetu hii ya leo Jumatatu, huwa tukisomeana masala ya kifiqh ambayo tupo katika mlango wa swala katika kipengele cha sunani salah, ambayo sehemu ya pili. Sehemu ya kwanza ilikuwa sunna za swala kabla sala. Sasa hivi kipengele cha pili, sunna za swala katikati ya swala. Na kwa tawfiki ya Mwenyezi Mungu tushazieleza, tukaona kuna sunna ya raful yadaini, ya kunyanyua mikono miwili, na pia tukaona kwamba sunna ya wad'ul yad, kaifiyat wad'i al-yadi inda takbirati al-ihram was-sala, na kisha tukaona kwamba sunna ya kudumu kuangalia sehemu unayosujudu, na tukaona sunna ya kufungua macho yako kuangalia sehemu unayosujudu na sio kuyafunga. Leo hii tutaangazia kwa mujibu wa madhhab ya Imam Shafi'i, fiqhi yake, kuna saktat, kuna visimamo, kuna breaks ambazo vipambanuzi kutoka hali fulani kwenda hali fulani. Hizi mara nyingi huitwa kwa jina la saktatu sala, saktatu sala, vile vituo vikomo vya swala. Kuna sehemu ukimaliza nguzo fulani au ukimaliza kipengele fulani katika mfumo ule wa kuswali, unataka uchukue gap kidogo, usimame kidogo, kisha ndio uendelee. Sasa hizo saktatu sala katika madhhabu Shafi'i ziko ngapi? Ziko sita. Nasema yusannu lilmusalli, inasuniwa kwa mtu anayesali an yaskuta, kunyamaza kidogo fi salatihi, katika sala yake, sita saktati, vinyamazo sita. Anatakiwa kunyamaza, asifanye au asiendelee katika swala yake mtu sehemu sita, vinyamazo sita. Kullu saktatin, lakini kunyamaza kwenyewe sasa, kula saktatin, kila kinyamazo kimoja kina kipimo chake. Kila kile kinyamazo kipimo chake, sio ndo unyamazi we mpaka basi. Mwalimu akatuwekea kwamba biqadri subhanallah, kile kinyamazo chenyewe ni kadri au kwa kiwango cha kusema subhanallah, kisha ndo uendelee na process nyingine ifuatayo. Sasa hayo maeneo ya kunyamaza ni yepi? Kama ifuatavyo. Sehemu ya kwanza ambayo unatakiwa unyamaze kidogo kwa kiwango hicho tukisema cha kusema subhanallah ni baina takbiratul ihram wa du'ail iftitah, ni pale unapokuwa ushahirimia kuswali. Sasa sunna kuleta dua iftitah. Kama mnavyojua kila jambo lina ufunguo wake, na swala nayo ina ufunguo wake. Kuna dua maalum tumefundishwa za kufungua swala zetu, sio tu mujarrad ukiingia moja kwa moja unaanza kusoma sura Fatiha. Kwanza kabla ni katika ule ufunguo mkubwa, kuna funguo ndogo ndogo ufungue kuifungua swala yako ili iweze kukaa vizuri. Kwa hiyo ukishafanya takbiratul ihram tu pale kuna sakta kidogo, mfano Allahu akbar, unanyamaza kidogo, hiyo ndio takbiratul ihram.
Baada ya hiyo kinyamazo kidogo, kwa kadri ya kusema subhanallah, ndio sasa unaleta dua iftitahi sala, dua za ufunguzi wa swala. Nayo kwa riwaya tofauti tofauti, maarufu iliyozoeleka kuleta ile Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila. Hiyo ndio maarufu katika nini? Katika hadithi. Lakini iko ziadati kwa baadhi ya riwaya zilizopokea kwamba kusema wajjahtu wajhiya lilladhi fatara as-samawati wal ard mil as-samawati wal ard, kwamba wa ana umirtu anani minal muslimin, kama ilivyokuja katika baadhi, na tukifika sehemu yake tutaeleza kwa ukamilifu kwamba hii baina ya takbiratul ihram na dua al-iftitah. Hapa ndio somo letu lilipo, hatuko katika dua iftitah wala tu katika hii gepo kutoka katika takbiratul ihram kuja katika dua iftitah, kwa namna ambayo wewe umeizoea hiyo dua iftitah, basi kuna gap hiyo inaitwa sakta katika madhhabi Shafi'i. Usiende moja kwa moja. Aya, in case imetokea umeenda moja kwa moja, swala haibatiliki, lakini umepoteza thawabu za sunna, kwa sababu mwenyewe Mtume akasema sallu kama raaitumuni usalli. Kwa hiyo ukiswali kwa sura hiyo, maana yake umeswali kama vile Mtume sallallahu alaihi wasallam anapofanya, anaposwali, hakuwa anakwenda tu moja kwa moja. Hiyo sehemu ya kwanza. Sehemu ya pili, baina dua al-iftitah wa ta'awudh. Unaweza ushamaliza dua al-iftitah, ushamaliza mwenyewe kwa namna ulioizoea, kama wajjahtu wajhiya alladhi fatara al-ardha hanifan musliman wa ma ana minal mushrikin, mpaka mwisho. Ushamaliza. Sasa unataka kuja katika nini? Kuanza kusoma surati Fatiha. Ni sunna kabla hujasoma surati Fatiha kuisoma nini? Kuleta isti'adha. Kabla hujasoma surati Fatiha kuleta nini? Isti'adha. Na hii ndio mwenendo wa Mwenyezi Mungu alivyotaka katika Qur'an. Fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rrajim. Usipende sana kusoma Qur'ani pasina kuleta a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Kwa nini? Kwa sababu sheitani amejenga hofu ya kwamba huyu mwanadamu akiyajua vizuri maneno haya ya Mwenyezi Mungu mimi simpati tena. Alafu huyu mwanadamu akiyajua maneno ya Mwenyezi Mungu kwa umakini, mimi kashajua aibu yangu mimi, kwa hiyo hatuwezi tukawa marafiki. Ndio maana Mwenyezi Mungu akatutaka amri hiyo katika kitabu chetu kitukufu. Kwa hiyo fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitani. Sio kwa njia ya uwajibu, kwa njia ya usuna, lakini ukiangalia ile logic na meaning iliyokuja pale inaonyesha kama kuna ulazima fulani wa kuanza namna hiyo, kwa sababu lengo letu sisi ni kupata result nzuri kwa kila tendo tunalofanya katika ibada. Sasa ili ufikie huko, inabidi yule adui yako pia uweze kumshinda ili uisome Qur'ani kuingie. Kwa hiyo kuna usunna kabla hujaanza kusoma surati al-Fatiha, kwa ikhtilafu ya ulama kwamba aya zake ni 7. Wengine wamesema kwamba inaanzia bismillahir rahmanir rahim, wengine wamesema inaanzia alhamdulillahi rabbil alamin. Wanaanza alhamdulillahi rabbil alamin ghairil maghdubi alaihim waladdallin, ile ni aya. Siratal ladhina an'amta alaihim ni aya. Wanaosema kwamba ni bismillahir rahmanir rahim ndio aya katika sura al-Fatiha kukamilisha ile 7, watainaka saba min al-mathani, kukamilisha zile 7. Wamesema bismillahir rahmanir rahim ni aya katika sura al-Fatiha. Kwa hiyo kabla hujaanza kuisoma sura al-Fatiha kwa mfumo wote hiyo miwili ya maulama ikhtilafi zao, watakao ulete a'udhu billahi minash shaitani rajim. Sasa baina ya a'udhu billahi minash shaitani rajim na dua iftitah kuna gap kidogo, inaitwa sakta. Hizi zinaitwa saktatu as-sala. Kwa mpaka sasa tumepata sehemu mbili. Ya kwanza takbiratul ihram na dua iftitah. Hiyo sehemu ya kwanza unataka unyamaze kidogo, usiunganishe moja kwa moja. Muslimina a'udhu billahi minash shaitani rajim, la, weke gap kidogo. Kwa maana wa laysa minal mushrikin, a'udhu billahi minash shaitani rajim, kisha unaendelea. Hiyo sehemu ya pili baina dua al-iftitah wa ta'awudh. Sehemu ya tatu baina ta'awudh wal Fatiha. Sasa hiyo ta'awudh na surati al-Fatiha pia kuna gap hapo. Utakuwa ukishasoma ile a'udhu yako, unataka kuanza bismillahir rahmanir rahim au unataka kuanza alhamdulillah rabbil alamin, lazima uwe nini, kuwe kuna gap pale unaileta. Hivi ndio alivyokuwa akifanya mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Sehemu ya tatu ni baina ta'awudh, yani baina kalima a'udhu billahi minash shaitani rajim na surati al-Fatiha, kuwe kuna gap kidogo, lakini gap yenyewe si mrefu. Kama sasa ukiwa imam tena ndio watu wanajiuliza wewe imam vipi, kasahau au imekuwaje? Ni kadri kusema subhanallah, kiasi cha kusema subhanallah, kisha unaendelea na process nyingine. Hiyo ni sehemu ya tatu. Sehemu ya nne, baina akhir al-Fatiha wa amin, baina ya mwisho wa sura al-Fatiha na hizi tunazoeleza ni madhhabi Shafi'i. Usije ukasema kuna wengine bwana hawajui kuswali bwana, wao wakimaliza wala dhalin amin. Hii ni madhhab maalum, ni ufahamu wa moja katika wanachuoni wakubwa ambao sisi tunawafuata, ambaye ni Imam na Shafi'i na wenzao wengine rahimahumullah, na wote kwa mujibu wa mafunzo ya Uislamu watapata katika makusudio yao, kwa sababu man ijtahada fa asaba falahu ajran, mwenye kujitahidi katika hukumu ya Mwenyezi Mungu, lakini sio kujitahidi kiubusa. Manake mtu ana vipimo, ana ilmu ya kujitahidi. Manake ijtihadi sio hivi, kuna ilmu zake, wewe una fani kwamba sasa wewe unaruhusiwa kujitahidi katika masala, sio kwamba bwana hii kiakili unaunganisha huku na kule. Hana mambo kiakili katika sheria ya Uislamu. Nataka uwe una vigezo vya kupima lile jambo. Kwa hiyo mtu mujtahid akijitahidi kwa vile vigezo vyake, akipatia, huyu ana ujira mara mbili. Ana ujira ule wa kujitahidi, kujituma, kwa sababu kujituma ni jambo kubwa katika Uislamu, na ujira wa pili kwa kule kupatia. Akiwa amekosea atapata ujira huo mmoja, alikuwa anajitahidi apatie, lakini kwa bahati mbaya ubinadamu hakuweza kupatia. Ndio maana sasa hii tunaoeleza ni madhhabu ash-Shafi'i, sio ukasema kwingine wamekosea au vipi. La, wao wana mtazamo wao, wana rai zao, wana dalili zao ambazo zinawafanya wapitilize moja kwa moja. Sengine riwaya hii aliyopokea Imamu Shafi'i haikusihi kwa imamu mwingine au haikumfikia imamu mwingine. Hivi ndio wanakhtalifiana wanachuoni. Hawakhtalifiani kwa maana kwamba kuonyesha nguvu zao au uwezo wao wa kiilmu, la. Kuna asbabu nyingi sana Maulama amezieleza takriban sababu 17, nyingine sababu 10 kuonyesha kwamba kwa nini maulama walikuwa wakikhtalifiana. Na madhhabu takriban ya dini, katika dini yetu madhhabu ilikuwa takriban 13, lakini yote hayakushika nguvu isipokuwa haya manne, na huwezi kuyaepuka, ingawa watu wapiga juhudi kubwa kuyaepuka madhhabu kama haiwezi kuepukana, kwa sababu hilo limethibitishwa na Qur'an kwamba wao viumbe wake Mwenyezi Mungu anatuambia wamazalu mukhtalifin, hawezi kuacha kuwa wenye kupishana katika rai, katika ufahamu. Wakadhalika khalaqahum, na Mwenyezi Mungu mwenyewe ndio kawaumba namna hiyo. Kwa hiyo hicho kitu kipo, isipokuwa kimedhibitiwa kwa watu ambao wamekubalika ile elimu yao, wamekubalika ule ufahamu wao, ingawa Mwenyezi Mungu anaweza kumtoa mwingine zaidi ya wao, kwa sababu wao walitengenezwa Mwenyezi Mungu na wengine watatoa Mwenyezi Mungu, lakini hao ndio walikubalika kwa umma. Na Mtume mwenyewe akatuambia la yajtamiu ummati ala dhalala, au kusanyike umma wangu juu ya jambo la upotofu. Kwa watu wote wakawa wengi wao wamewakubali hawa, na fatwa nyingi sana zinazopita zinazozungumzwa zinarudi katika ule ufahamu ambao wao mmoja wao wameutoa. Kwa hiyo katika madhhabu Shafi'i unapofika ile akhir al-Fatiha, akhir al-Fatiha ni kalima wala dallin. Kwa wala dallin pale kuna neno tunakuja kusema amin kwa njia nini ya sunna. Sasa baina dallin na amin kuna sakta pale, sio tu tunakurupuka tu wala mwingine, hata utasikia wale maamumini awamu wasojua zile sheria za swala, yani ati imamu yuko katika ile yuko tayari amin, hata nuni hajamaliza imamu, wala unasikia kwa amin na nuni ya imamu naye inamaliza. Hii ni makosa, na sehemu hii ni waumini, ni sehemu ya kuilahidhi sana, ni sehemu muhimu sana kwa mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akatwambia man wafaqa ta'minahu ta'min al-imam, man wafaqa ta'minuhu ta'min al-imam faqad istujiba dua au faqad qubila dua, kama qala alayhi salatu wassalam. Yeyote itakawafikiana amina yake Ile kusema amin ikawafikiana nani na amin ya imamu, zikaenda pamoja, yani imamu akasema amin na maamumu akasema amin, basi hawa watu wanajibiwa dua. Significance ya imamu kwamba ile amin yake inawafanya pia na wale pia nini dua zao ziwe zimejibiwa, kwa maana sio sehemu ya kupa chezea. Na maana ya amin tunamwambia Mwenyezi Mungu istajib lana ya Rabb, maana yake tujibie sisi ya Rabb, tuna maombi ya tumeomba, kwa hiyo lazima utujibie, kwa sababu sura Fatiha yote ni sifa za Mwenyezi Mungu na maombi kwetu sisi. Tunaanza kwa kumsifu Mwenyezi Mungu, kisha tunamuomba, na hii ndio mfumo mzuri wa kupewa kitu. Ukitaka kupewa kitu usijitie una lugha za ujeuri au una lugha za ujabari. Ukitaka kupewa kitu uwe na lugha za kulainisha, lugha za kusifu. Wapo Mwenyezi Mungu tunaanza kumsifu, alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kisha tunaanza kuomba maombi yetu sasa, ihdina siratal mustaqima siratal ladhina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Usijalie sisi Mayahudi wala Manasara, ghairil maghdubi alaihim Mayahudi waladdallin Manasara, waliopotea Makristo. Kwa hiyo na Mwenyezi Mungu wote asitujalie huko, atujalie sisi tu katika ihdina siratal mustaqim. Yani swala nzima inataka imejikita katika kuomba Mwenyezi Mungu afanyeje? Akupe muongozo sahihi, akupe njia sahihi, akupe utendaji sahihi. Ndio swala mzima imejikita sehemu hiyo. Na pia katika sura Fatiha tunapata kujifunza, kwa sababu tunaisoma mara tano kwa siku kwa njia ya wajibu. Kwa njia ya wajibu tunaweza kusoma mfano kwa zile swala ndani mara tano, swala mara tano tunaisoma Fatiha zaidi ya mara mbili, zaidi ya mara nne, zaidi ya mara tatu tunaisoma sura Fatiha. Kwa hiyo tunaisoma nyingi sana kwa siku, na alafu ni constantly kila siku tunataka tuendelee kuisoma. Ina maana gani? Na ukiangalia Fatiha ni dua, ina maana na sisi tuishi katika dua siku zote, tuishi ndani ya dua. Lakini kuna watu ni wazito sana, hata akiwa anayo nafasi na fursa nzuri kwenye dua ni mzito. Kwanza kuna vitu viwili, hasara. Hasara umekosa ibada kubwa, na hasara pia utakuwa ni mtu wa matatizo matatizo, kwa sababu wewe uko katika uwanja wa vita, unapambana na adui, kila mmoja ananoa msumeno wake, kila mmoja yuko katika kupambana mwenzie ampate. Sasa silaha ya mu'min ni dua. Silahul mu'min katika baadhi ya silahul mu'min dua, wa dua mukhul ibada, afdalu dua alhamdulillah. Ziko namna nyingi sana za kusisitiza kwamba dua hiyo, mara kwa unakosa dua, mara pili, yani hasara ya pili kwamba wewe utakuwa mwenye kupata hasara. Kwanza umekosa ibada kubwa, kwa sababu Mwenyezi Mungu akatuambia ud'uni astajib lakum. Hii ni amri, wal amru yaqtadi alwujub. Sasa tumuombe Mwenyezi Mungu, hatuna budi ya kumuomba kwa njia tofauti tofauti, kwa njia ya maneno au kwa njia ya vitendo. So Mwenyezi Mungu atatujibu. Hiyo hasara ya kwanza. Hasara ya pili, utakuwa uko katika tabu. Ndio wakati wetu hii leo tuko busy sana, wakati wa dua hatuna, ndio mambo yetu yanakuwa tabu, yanababaika, yanakwama kwama, yanasuka suka huku lakini dua ni jambo muhimu sana. Kwa hiyo pale idha wafaqa ta'min al-imam bi ta'min al-imam ustujiba dua, dua hiyo itakuwa imejibiwa. Kwa hiyo hapo pia kuna adabu yake. Ukimaliza dhalin unyamaze kidogo, kisha useme amin. Sehemu ya tano, baina amin wa sura. Ushamaliza sasa amin pale unaita nini? Unataka usome sura kwa njia ya sunna. Ama kusoma sura Fatiha katika swala ni fardhi, kama nguzo za swala tulizopita kule, kusoma sura Fatiha ni fardhi, lakini kusoma sura ni sunna. Kwa hiyo unaposoma sura ni sunna. Kwa hiyo baina ya Fatiha kuna gap na amin, kisha baina ya amin na sura pia kuna nini? Kuna gap. Na tukaambiwa kwamba katika madhhabi Shafia wayusannu lil imam, na inasuniwa kwa imam tatwiluha fi sala, kuirefusha ile surati Fatiha nini ile sakta ile ya imamu airefushe fi salati jahriya, katika swala za nini? Za kudhirisha sauti, katika swala za nini? Za kudhirisha sauti. Ama salati sirria zile ambazo zatoe sauti kama ya dhuhuri Na alasiri atoe sauti, inabidi akhafifishe. Ama kwenye swala za sauti, subhi, maghribi, isha, atawilishe kidogo. Kwa nini? Liyatamakkana almamumu min qiraati alfatiha, ili wamakinike, wapate fursa waumini maamuma wale wapate fursa ya kuisoma nini sura al-Fatiha, wapate fursa ya kuisoma sura al-Fatiha ukamilifu. Utajiuliza kwamba imamu yeye inamhusu nini mimi nimalize Fatiha yangu? Wa idha quri'a alaihim alquranu fastami'u lahu, inaposoma Qur'ani fanyaje? Muisikilize. Kwa maana ndio maana ukaona kwamba madhhabu ya Imam Shafi'i ukiangalia dalili zake yuko smart sana katika kutoa yale maelezo kutokana na hadithi. Anaangalia kipengele kimoja baada ya kingine. Aliposema hapa kwenye madhhabu yake kwamba lazima kidogo imamu afanyeje, arefushe kwenye jaharia. Maana kwenye siria tunasoma kila mtu kivyake, Allahu a'lam bimuradi, Mwenyezi Mungu anafahamu ule muradi wa kila mmoja. Lakini kwenye jaharia imamu anatakiwa asikilizwe anachokisoma ili wewe upate mazingatio. Upate nini? Mazingatio. Maana kuna hearing na listening. Hearing unaweza kusikia tu juu juu pote, lakini listening maana yake unatakiwa uzingatie, uconcentrate sehemu ile unayotaka ili utume unachokihitajia. Sio hiyo kama samaa tu kusikiza hivi kawaida kawaida, la. Kwa hiyo hapa ndio maana kwa madhhabu Shafii unatakiwa uweke gap kidogo, distance kidogo ilikuwa kubwa. Hii ni zaidi ya kadri subhanallah, kwa sababu imamu awape nafasi maamuma wasome ile surati al-Fatiha, alafu akisoma yeye sasa asikilizwe ili watu wachukue mafunzo. Ndio logic kubwa ya kuwa hapa pamerefushwa kidogo. Hiyo ni sehemu ya tano ambayo ni saktati sala katika madhhabu Shafiia. Sehemu ya sita, baina surati wa rukuu. Ushamaliza sura yako fi jidiha hablum min masad, ushamaliza, wanataka kwenda rukuu au walam yakul lahu kufuwan ahad, unataka kwenda rukuu, pale pia kuna sakta, isiwe moja kwa moja tu kwamba fi jidiha hablum min masad, Allahu akbar. Hii haitakiwi kwa madhhabu ya Shafi'i, inataka kuwa kuna gap kidogo, una nyamaza kwa kadri subhanallah, kisha unasema Allahu akbar, unaenda katika arrukuu. Hiyo au hizo ndio vinyamazo vya swala katika mfumo wa madhhabi Imam Shafi, ndio vinyamazo vya swala. Na pia hii ni sunna jamani, sio ukuta saa nyingine wa practice kama hivi ukaanza tena huyu hajui kuswali, huyu afuati kadha, au yule anaofuata hivyo ukaanza kumsema bwana, hii nini bwana, unaturefushia bwana. Hapana, ndio utaratibu wa kutekeleza ibada ya swala, kwa sababu swala tumeambiwa ikikaa sawa, kwanza advantage ya kwanza inatuzuilia sisi maovu, hatufanyi mambo maovu. Advantage ya pili kwamba siku ya kiyama swala yako ikiwa safi, hisabu zako nyingine zote hazina habari, hazihitajiki kwa sababu swala yako iko sawa. Sasa hichi ni kitu cha kukitekeleza katika mfumo uliokuwa sahihi na wa utulivu sana. Mwenyezi Mungu atuwafikie kwa machache. Kesho kuelezea ile dua ya iftitah. Kuna baadhi kidogo ya vipengele vyake. Hiyo dua ya iftitah ni ipi na zipi zinaosoma mara kwa mara, na kisha kuna shuruti zake kidogo, ili tuweze kujikumbusha, kwa sababu wengi najua tumepita katika madarisi wakati tuko wadogo, tunajua kila mmoja ame catch up yake dua anayoitumia, lakini hapa tunakumbushana, kwa sababu ukumbusho ndio silaha ya waumini. Bila ya ukumbusho waumini wanaenda kushambuliwa na ibilisi. Mwenyezi Mungu atujalie miongoni ambao tukikumbushwa tukumbuke, na tujalie miongoni ambao yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahu ta'ala. Al-Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin.
صراط الذين أنعمت عليهم غير الضالين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم.